Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe, oh, Mzee Mbegu, Mzee Mbegu we. Oh.
Shida nini tena? Mbona nimekuona kama unabweka? Shida nini?
Sijui nahisi itakuwa sio homa. Mwili wangu una joto.
Joto. Joto kwa?
Najisikia vibaya kweli.
Unajisikiaje vibaya wakati unakula asubuhi, mchana na jioni wewe? Unaanzaje kujisikia vibaya? Unaionaje hii?
Mimi najihisi na malaria.
Malaria. Malaria, malaria kwa?
Mwili wangu una joto sana.
Kwenye swala la malaria hiyo ni no kubwa. Kwa sababu ndani kuna neti, pia tukiingia kulala unachoma dawa ya mbu. Lakini pia vile vile malaria haiwezi kuingia humu ndani, inapitia wapi wewe? Malaria mimi napinga, wewe huwezi kupata malaria huko mlembo hivi.
Sio malaria ina mlembo jamani. Na hii sio homa tu ya kawaida.
Subiri wewe.
Umemwozesha Zawadi, hivi ulitaka mtaji? Mambo unayofanya we wapi na wapi? Mkwe wako unamwambia maneno machafu, eti umemwozesha mwanao, kwa nini atemi atamate?
Mwanangu,
Bema.
baba,
Mama.
mimi nimekuelewa na mwanangu pia nimemuelewa. Ila sasa mimi naomba jambo moja tu. Nataka uongee chochote cha kutoka ndani ya moyo wako mbele ya mwanangu akisikia. Ahadi yoyote naomba uniambie. Ahadi gani unaniwekea kuhusu hili?
Binafsi mama, mimi nampenda sana mke wangu na nakuahidi kwamba sitomsaliti na wala sitomwacha. Yaani kifo ndo ambacho kitatutenganisha. Hiyo ndo ahadi nayoiacha kwako mama. Sina mengi zaidi ya hayo.
Umesomea wapi mzee?
Kitulize, kitulize. Hili ni jambo la kujisifu. Ndio maana nasema mambo ni tayari. Sikosei, mambo ni tayari. Hilo ni jambo jema ulilonalo hapo. Unaionaje?
Sijakuelewa kivipi?
Kivipi? Mimi nakwambia hivi, mimi nikiwasha moto lazima moto uwake. Sio uwashe moto utoe moshi. Umelegwa tayari.
Tayari.
Na maanisha tayari una katoto huo tumboni.
We!
Nilikwambia niamini. Hii sibahatishi kwenye swala la moto. Unaionaje hiyo?
Nimefurahi sana.
Umefurahi kwa?
Kutegemea jamani.
Lazima utegemee, mimi sibahatishi.
Kwa mimi naenda kwa mama na wewe ni baba.
Ukisikia nikilenga sikosi yo, wa mama yo ndio mimi sasa. Nimelenga tayari. Na nikupe taarifa njema. Kwa nilivyoyasikia hayo mapigo ya moyo. Umo tayari chali aliyomo humo nikavulana. Kanatoka tu nakapeleka kwenda kutailiwa. Nitawezana na mikono ya sweta mimi. Nimelagwa.
Sawa baba. Lakini Endapo utakuja kumnyanyasa mwanangu na kumfanyia mambo yasiyofaa, utakuja kunijua mimi ni nani.
Ah, mama. Sasa mbona unamtisha tena mume wangu?
Sio namtisha. Na kama niliweza kuudhalilisha utu wangu, jamii nzima ikanishangaa hayo unayoyafanya, wala sitoweza kushindwa kutoa maisha yako.
Sawa mama, nimekuelewa. Na nitafanyia kazi yale yote ambayo umeyazungumza na yale ambayo mimi nimeyaahidi kwako. Niseme tu asante kwa kila kitu kwangu.
Sawa, naomba utie akilini mwako.
Kwa unapata baba mtoto uzeeni.
Yaani mwa mtoto atakuwa anaamua mwenyewe. Kuna wakati aniite baba, kuna wakati aniite babu. Yaani anakuwa anajiangalula mwenyewe. Unaionaje hiyo?
Sasa nimependa.
Umeiona? We, usiongee sana mtoto atatoka. Usiniangalie sana mtoto atatoka. Usiniangalie sana mtoto atatoka wewe.
Jamani basi mimi zangu kulala, mtoto ananisumbua.
Ukapumzike.
Mwanao asije akatoka.
Usitembee spidi mtoto atatoka wewe.
Haya sawa.
Haya sawa. Wewe usijirushe rushe mtoto atatoka.
Jamani nyate.
Pole pole mtoto huyo anataka matunzo.
Ah. Bebe basi njoo.
Wewe usiniangalie sana mtoto atatoka.
Basi njoo ndani.
Unaniita? Hiyo tuongeze masikio.
Ndio.
Mtoto asije akaja asikii vizuri nakuja. Ila tutaenda pole pole mtoto asije akatoka. Unaionaje? Mtoto asije akaja hana visikilizio. Nakuja nimeacha mizimu ya mzee Maokoto bini nani? Nawezaje kuacha nguvu?
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh, ah, oh, ah,
Mzee Mbegu, Mzee Mbegu we, Mzee Mbegu, Mzee Mbegu we.
ah.
Karibu.
Nikusaidie nini?
Swali gani unaniuliza Zai? Mimi nimekaa hapa muda mrefu na kusubiria wewe. Basi tuache hayo. Mimi nimeona kwamba sasa hivi maelewano yangu mimi na wewe yamekuwa sio mazuri. Nimekuja tuzungumze, tuweze kuweka sawa, yaani vitu vingine viishe Zai. Uje mimi bado nakupenda sana. Ina maana umesahau mapenzi yote ambayo mimi na wewe tumeyafanya. Umesahau vitu vyote ambavyo mimi na wewe tulikuwa tumepitia. Eh? Zai, bado nahitaji penzi lako.
Sikia, nimekupa nafasi zaidi ya mara mbili. Ulishia tu kuchezea mwili wangu. Hujanifikisha pale ninapopahitaji. Nadhani hii nafasi haikustahili wewe. Acha nitafute mwanaume mwingine atakayeweza kunifikisha na kutimiza haja zangu. Sijui unanielewa?
Kipi ambacho mimi sijafanya kwako hakijakuwa sawa? Zai, kama kuna jambo ambalo nalifanya katika mahusiano yetu, basi niambie mimi niweze kujirekebisha, au kama kuna mapungufu niambie basi niweze kuyatatua, niweze kuwa kama hao wanaume ambao unahitaji wewe.
Kwa sasa hivi ushachelewa. Sikia, sina muda wa kupoteza. Nina kazi nyingi za kufanya ndani. Kama unataka utaendelea kukaa au utaondoka. Nipo ndani.
Zai, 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 sikiliza basi, eh? Hili ni jambo dogo ambalo mimi na wewe tunaweza kukaa tukazungumza na likaisha. Sasa mbona uko na maamuzi magumu kama haya? Eh? Tukae chini tuyatatue, tuendelee kuishi kama zamani.
Efu.
Hili jambo linazungumzika ujue.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu.
Zai. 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 Mi Zawadi.
Karibu.
Asante.
Alafu mbona uko hivyo? Una shida gani?
Zai, mume wangu.
Mume wako kafanyaje?
Na matatizo Zai. Hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi. Naomba unishauri rafiki yangu.
Una matatizo gani?
Naomba tuingie ndani tukaongee.
Shoga yangu, tuongelee tu hapa hapa. Mimi ndani na danga langu. Alafu danga lenyewe mume wa mtu. Sio kaniharibia shoga yangu. Ndio ugali wangu huo.
Zai, mume wangu kila siku ananisema kuhusu mtoto. Yaani kila siku mimi tu, mimi tu, yeye hajiangalii. Zai, mpaka nimechoka.
Pole sana shoga yangu. Ila changamoto kwenye ndoa ni vitu vya kawaida. Jaribu kuwa na subira tu. Sawa mpenzi wangu?
Unajua nimevumilia sana. Yaani nimevumilia mpaka nimechoka rafiki yangu. Yaani mpaka nimechoka mama. Yaani mpaka kurudi kwangu mwenyewe naona kazi. Naomba basi niingie hata ndani nikapumzike Zai.
Subiri. Nishakwambia ndani kuna mtu. Alafu huyo mtu isitoshe unamjua, ni wa hapa hapa mtaani, shoga yangu. Tuongee tu hapa hapa. Sawa?
Okay Zai. Basi twende ukanitambulishe shemeji yangu.
Zawadi, hivi nini ambacho uelewi? Nenda tutaongea baadaye mpenzi, sawa?
Hata mimi rafiki yako. Kweli Zai, unanificha hata mimi?
Amna. Nishakwambia kuna mtu ndani. Nenda Zawadi, tutaongea baadaye. Sawa? Ila pole.
Sawa.
Aya, tutaongea baadaye.
Niko na mawili kwenye kichwa, mapenzi ya upesa na siwezi kupoteza vyote. Ulala, ulala, ulala. Toba. Hii ukisikia hulala ndo hii we. Unajua nimekuona ukitokea kule ukaja ile umefika kwenye ile chocho umeshapita hivi, chula bado liko nyuma linakuja, nikasema toba, huyu mtoto alimchashi eh? Na hapo ulivyofika nikasema walai lazima nikuchape vesi eh? Angalia ulivyosimama hapo, unalipia kweli mapato ili chula au unaizulumu serikali eh? Kwanza hapo uliposimama ulikuwa unahitajika uwe na jeki, yaani ukisimama lenyewe linakusikilizia kwa nyuma hivi, unaweza ukajikuta limekuzidi uzito, umedondokea nyuma. Unaionaje hiyo?
We koma we. Iwe chura, iwe mjusi, naomba achana na mimi. Unanielewa wewe?
Wachana na wewe siwezi, kwa sababu umenivutia. Mtu ukivutia mwenzio lazima mwenzio udende umdeleleke. Mimi udende ushandeleleka. Kiufupi nataka mechi. Unaionaje hiyo?
We ufanye mechi na nani? Yaani ujana ule wapi afu uzee uje umalizie kwangu. Baba, Nahitaji watu wenye pumzi. Usio kanifia kifuani wewe.
Sasa ndio nipige kifua kidogo niteme damu hapa. Mi kifua kilichobaki ni cha mahaba, sio cha ngumi. Unanishambulia. Sishambulio hilo kabisa wewe.
Kwa mahaba yapi?
Kwanza unajua mahaba kweli wewe? Watu hawapigwi kama ulivyokuwa unanipiga. Kifua kinafutwa hakipigizwi. Sikiliza mlembo, acha mbwembwe.
Wewe usiniguse bana. Sikiliza. Kacheze unakochezaga ili goma uliwezi. Umeelewa wewe? Toka zako bana.
Ndio nitaka nicheze hapo. Kenge, kwanza nilikuwa nakujaribu, wewe. Nasikia sifa zako hata kulia hujui. Nasikia waga unaguna tu. Hujui kenge wewe, karibu wai. Fuko la nyanya unanikatalia mimi. Ila kwa kweli tuache mashala natukana tu, ila hilo zigo kijipata umelishikilia kap. Afu umesema Bluetooth device is connected. Unasikia tu wale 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 wale. Majirani wakawa wanajiuliza kuna DJ humo, kumbe hakuna DJ, unawasha tu. Huyu kenge kale boy tunafuata atakubali muziki.
Salama. Unatoka wapi?
Nimetoka zangu hapo juu mara moja.
Juu wapi?
Kuna rafiki yangu nimetoka kumuona mara moja alikuwa.
Kwa nini umeondoka na ufunguo?
Nilijisahau mume wangu, naomba unisamehe.
Zawadi, kama unakuwa unaenda kwenye umala wako, ujinga ujinga wako, ufunguo weka hapo, unajua?
Faki mume wangu. Mbona unanikosea heshima hivyo?
Yaani wewe uko sawa kabisa, akili mwako pako sawa.
Lakini si nimeshakuomba msamaha? Si nimekwambia yaishe mume wangu?
Mke wa mtu unaondoka zaidi ya dakika 45 nimekaa hapa. Umeenda wapi? Hiyo nguvu ambayo unaitumia kuzura zura huko tulikuwa tumekaa zetu ndani huku. Eh? Sio kusha tema tema tamate kidogo, umesomba omba udongo sasa ushaanza kunisumbua. Unataka familia yako mimi nioneje yani? Baba yako anione mimi sio mtu wa maana au?
Sawa mume wangu, nimekuelewa, basi naomba unisamehe.
Na tena unielewe. Tabia uko naambia kwamba umetoka kwamba nimepitiwa, sio nimepitiwa na nani yani wewe? Ulikuwa umepitiwa na nani yani? Fungua mlango huko. Vipi bwana? Kama ufunga mlango mimi naondoka zangu basi naweza kula zangu bata njoo zangu.
Basi basi mume wangu basi. Wewe utaniwe.
Fungua mlango.
Njoo basi.
Wewe vipi?
Njoo basi.
Au naondoka zangu.
Basi basi.
Hivyo mwanamke, wewe uliumbwa ama ulipeteswa peteswa au ulibanikwa banikwa? Ah, yani hayo macho yako donyo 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 donyo. E, binju binju bebe sakatu, nakupenda macho yako yalivyo juu. Sema unachotaka. Sema we mwanamke unachotaka nikupatie we mwanamke. Hebu unaweza uka close up, yani ukazunguruka kwa rotate. Wewe mwanamke wewe, hizo nywele ndo sisemi, umetana. Eh? Wewe ngoja nikuwekee simu vizuri ili nikusifu. Yaani sijawahi kumuona mwanamke mzuri kama wewe katika hii East Africa Television mpaka Clouds. Sijaona. Nimekuona wewe peke yako. Na kenge yoyote kama anabisha, kama kuna mwanaume ambaye anajua kusifu na anajua mapenzi kama mimi haja. Dekene hare jate haga hagara menare dil ke jane aya haya अपने दिल के जाने बाटा बाटा बा दिल ने मेरा दिल मेरा प्यार I love you. अरे बाले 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 अरे रा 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 अरे बाले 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 अरे रा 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 रा। Mtoto chururu. We mwanamke, swaga zako ziko hapo. Labda tu nikuelekeze, naitwa Mr. Mtawa. Wananijua kuanzia serikali mpaka walinzi shirikishi, wananielewa Mtawa. Na kama kuna mtu pengine anakudai au pengine anataka wewe kukupetipeti, anataka kukushobokea shobokea, yani akuvize vize, akulambe lambe, Akusepetu sepetu, akunyonye nyonye, akufyonze fyonze. Naweka hii. Cha. Na wanja makaburi, mimi ndo mpelekaji makaburi. Wafu wote. Unaambiaje?
Makubwa. Haya, mbwembwe zote hizo.
Ki platinum, umeona hiyo ki platinum, yani unalivutia hivyo, ki diamond.
Ya, tuachane nayo yote.
Unasemaje?
Una hela?
Sasa kuna mtu asiyekuwa na hela hapa duniani. Kwa hiyo sasa hivi habari za mjini, kitu si kitu hela, kitu si kitu. Mlizaliwa na hela au mlitapikiwa na pesa? We mwanamke, kitovu chako kimezaliwa kimefikiwa kwenye hela.
Jibu swali uliouliza. Una hela?
Hela ninayo. Wewe unataka hela? Tutaongea vizuri. Nahisi tu hapa kuna na kadi cha mwaliko. Lakini twende mbele turudi nyuma. Wewe mwanamke ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri kama majani ya maboga. Na hivyo ulivyo sotojo sotojo. Yaani kama kifaru si kifaru, ngili mtoto si ngili mtoto. Yaani uko tu mdebwedo mdebwedo, mshubwada mshubwada, yani ile kikuchikuchi kikalonaho kalonaho. Mwa nakupa hiyo.
Subiri kwanza.
Aha. Ki diamond.
Rafiki yako si mzee Mbegu?
Mza.
Sasa naenda kumwambia.
Mzee.
Yote haya mwanzo na mwisho ulivyoanza naenda kumwambia.
Unataka ukamwambie nini?
Ha? Kwani hapo uko unaongea nini?
Kwa hivyo vistori story tunakupigisha pigisha kwa hiyo wewe unalainika kweli. Yaani unataka uje unikubalie kweli. Kwani wewe sijui kama ni mwanamke wa Mzee Mbegu?
Ha?
Sijui.
Ha?
Wewe zombi, haujui. Sasa nakwambia hivi, mimi ndo nitafika kwa Mzee Mbegu nikamwelekeza habari zako. Kwa hiyo umekaa hapo umeniona nimeweka tizi, eti tizi, nimeweka pozi, wewe unanimendia mendia. Nimekuja tu mara moja kukusalimia, sasa unaanza kunipetusa petusa, unataka kunipeti peti. Nakwambia je, mwanamke, utakuta habari zako na nitatangaza mtaa mzima na kuweka mabango. Unanitaka mimi? Basi nitongoze. Nitongoze. Bibi uliitue. Wanasema hivyo watoto wa Kizanzibari wakiwa wanacheza taarabu, bibi niitue. Niambie sasa. Umenipenda hujanipenda? Kumbe umenipenda unafanya makusudi. Sasa mimi ndo nitaenda kumwelekeza Mzee Mbegu kwamba wewe mke wake unanitakataka, sio mchepuko, sijui mtu gani unanitakataka mimi. Na yule ni rafiki yangu na siwezi kuharibu naye undugu na ujinsia na ukakamala, kwa sababu nimetoka naye kwenye chuo hiko kimoja cha ushenzi na uzembe wa minyoo katika biotic. Yaani biotic ni sayansi ambayo yenyewe ipo katika penaship crack. Sasa niambie we mwanamke, utamwambia kweli au unanitegea tega? Labda ushanielewa ni kunyonye nyonye, ni kufyonze fyonze kuliko Mzee Mbegu yule namuona kama ana matatizo. Si unaona hadi kiuno kimekaa kama kimenoki, kama mtu alidondokiwa na gogo kutoka Butiama. Mimi nitakuwekea kweli kweli. Yaani sio amolo we, yaani ninaenda nawe mpaka chini. Nitaanguka na we mwanamke. Chadu teri badan mushhu teri badan jadu teri badan हमने प्यारे दिल के आने हारे सोडा कलने मेरा दिल के जाना ते बुटाने मुंह दिल के मुटा से खाने आगिरी सबने है मेरा दिल ने अपने भूखे मुगले खाने छोड़ के बढ़ के I love you kama Mzee Mbegu. Na nikikuta habari kwa Mzee Mbegu we kenge wengedera wewe ulinitaka mwenyewe kima wewe nikutaka wewe mwanamke, lakini una msotojo sotojo, una ule muamolo wewe, nakupa la Diamond. Yaani nalivutia hivi afu nasema ka mix Liza. Kalipeleke hilo kwa mafia.
Eti apeleke moto tena apate watoto, asipofanya hivyo itakuwa changamoto. Kweli dunia ina wazee wa ovyo, Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe, Mzee Mbegu.
Mzee Mbegu we. Oh, Mzee Mbegu. Ah, Mzee Mbegu we.
Vipi, unaumia?
Eh?
Unaumia?
Wala hata siumii. Uendelea. Toba. Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha Nyonyo,
Unaitwa Asha Nyonyo. Mamako.
mtoto wa Kitanga.
Toba, unatokea Tanga? Do. Yaani hapa siwezi kuleta wasfano butaga butamoma, umenishika kwenye 18.
Ete.
Silukiluki wala sirushi, nimetulia. Nikaga najiuliza mbona Mbosso alikuwa anatafutwa na hataki kupatikana. Kumbe ukipotelea Tanga hauhitaji hata alabi. Mi mwenyewe sitakiwa nitafute, acha nipotee mazima kwa kinachoendelea hiki. Toba. Toba. Nimekusahau jina tena. Unaitwa Nyonyo Asha?
Aisha Nyonyo.
Toba, angalia jicho kama unataka kukata leo, na hapo tuko nje. Ndani je, umelagwa? Lo.
Mbona shtuka, unaumia?
Unadhania wewe unadhania huko tunayapataga ya hivi, nimekuja kuyapatia huku. Toba. Toba. Umesema tena unaitwa nani? Tanga? Eh?
Naitwa Aisha Nyonyo,
Ah, ndo unatokea Tanga.
mtoto wa Kidigo.
Ndo Mdigo. Toba. Sawa, endelea sawa. Family life. Eti oh, stimu zipo kwa wana nani, eti wale wana madawa ya kulevya. Hujakutana na Watanga wewe. Nasikia stimu hapa.
Unaweza ulijui, si ndio? Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, wa tano, wa sita. No mtoto, no kusema tena mate, no kusema nini, toka nje usinichanganye.
Mume wangu,
Ah, toka, usinichanganye. Toka. Wewe. Wewe bwana.
Faki mume wangu.
Wewe bwana, wewe. Usitake usijue rangi zangu halisi kutoka kwangu. Usitake nikuonesha makucha yangu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, hautemi mate, hautemi chochote. Bwana we. Ili tuende sawa, nataka mtoto humu ndani. Uko
Faki mume wangu. Kuhusu mtoto, hayo nimejaliwa Mwenyezi Mungu peke yake, na wala sio mimi wala wewe. Hii ndio yetu, ndio kwanza mbichi mume wangu.
Mbichi. Babako mwenyewe ameshasema huo ni uvivu wa kutafuta mtoto, sawa? Nimeshapeleka moto sana, nishahangaika sana, nishakula miogo, kila kitu nimefanya kila kitu, hakuna ambacho umeshika. Haya, tembea kwenu.
Nisikilize mume wangu. Naomba tuongee mume wangu.
Usinishike.
Naomba tuongee mume wangu. Naomba tuongee. Faki, fanye hivyo.
Wewe,
Usifanye hivyo mume wangu.
nitakupiga kofi.
Naomba tuongee. Faki, Faki, Faki baba, Faki usifanye.
Wewe.
Faki, Faki please, Faki. Faki usifanye hivyo, Faki. Faki. Faki.
Toka. Toka, toka.
Faki please, Faki, Faki.
Bwana, bwana, bwana.
Faki, Faki naomba usifanye hivyo mume wangu.
Usinitafute maneno bwana.
Hapana mume wangu please, mimi bado nakupenda mume wangu, usifanye hivyo.
Bana sikiliza.
Usifanye hivyo mume wangu.
Sikupendi, toka uko wenu wote na laana. Yaani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, wastafa wananiambia bado ndoa changa. Hii ndoa changa.
Mume wangu.
Wenzangu wakioa saba tu za mwanzo zimejibu. Saba za mwanzo zinajibu, mimi na nini? Sasa nakwambia hivi, ili tuende sawa mimi na wewe. Sawa? Nataka mtoto humu ndani. Mseme.
Sawa.
Nataka mtoto kwa hiyo familia yenu na laana, tembea kwanza kwenu.
Hapana mume wangu, please usifanye hivyo Faki.
Usishike. Usifanye nini?
Mume wangu una Faki, Faki please mume wangu.
Ngoja ni
Faki, Faki.
Mbao. Mbao. Kumbe toka mbao.
Faki mume wangu. Faki, Faki.
Ah, beba. Beba. Ah, chapu.
Mama.
Chapu. Chapu.
Chapu, chapu. Toka. Usinitafute maneno bwana. Usinitafute maneno na mzee Mbegu. Kimbombo kwa pilau wewe. Makonde mmoja. Humu ndani ukija mpaka uje na mtoto ndo tutaelewana yani. Tutaelewana yani. Familia yenu ina laana yote hiyo. Kuanzia baba yako na mama yako. Shenzi type.
Yaani leo mzee Mbegu nimekupikia uji mtamu.
Kweli. Sasa mimi nitaaminije kwa maneno bila vitendo? Sijawahi kukupinga toka umeniteka. Kwako kila kitu ni family life. Unaionaje hiyo?
Haya, nataka kwanza unywe uji. Jamani, mbona nakaza shingo?
Unataka kuninyonga? Unaniwekea kitanzi kabisa. Unataka kuninywesha uji au kuninyonga?
Aku, mi nataka nikunyweshe uji.
Ala, basi sawa, family life.
Haya, kae. Ila sasa ile tabia yako ya kuacha uji leo sitaki.
Sasa mimi nakusikiliza wewe, yaani mimi kila kitu kwako ni family life. Unaionaje hiyo? Toba.
Kunywa taratibu basi.
Unajua mkoa niliotoka huko mikoa mingine niliyozunguka. Nimekaa mkoa wa Mara, mpenzi anakuja geto na panga. Nikatoka nimekaa Tabora, mpenzi anakuja ameshaibia watu. Ila haya ya kulisha na haya sijawahi kuyaona.
Ya kunywa basi.
Toba, toba.
Alafu sasa leo na zawadi nzuri kwa ajili yako.
Hivi wewe ni wangapi kwenu?
Hayo tutaongelea chumbani.
Ala, sio ya hapa nje. Toba. Sasa mimi subiri, mimi nimeshiba baby.
Jamani, umalize tu kidogo
Mimi sitaki, nimeshiba baby. Wewe masaa yote hayo unanilisha. Yaani toka asubuhi mpaka sasa hivi ni saa 4 asubuhi nishakula mara 7 kweli.
basi.
Nimeshiba.
Basi kama umeshiba, kuna kitu chengine kizuri nataka nikakupe ndani.
Cha ndani. Si twende. Kuna vya kuchelewa.
Jamani, sasa mbona una haraka?
Vya ndani sio vya kuchelewa. Unaionaje hiyo?
Aya.
Haya, twende, twende, twende ndani. Vya ndani sio vya kuchelewa, twende.
Mwanangu, shika maji kunywa utulize nani. Naomba uniambie umekutwa na nini? Eh?
Hadi mwanangu, niambie basi, naona unalia tu, niambie chochote. Sasa mimi nitajuaje mamako? Au na mimi nianze kulia tulie wote? Sasa
Mimi sijui nifanye nini kwa yule mwanaume mamangu. Yaani sijui nini nimfanyie Faiki mama. Kila ninachofanya kwa Faiki kwake kibaya mamangu. Nini nifanye mama? Mimi bado nampenda mume wangu mama.
Zawadi mwanangu, hizo ndo changamoto za ndoa. Ndoa inatakiwa uvumilivu mwanangu, umesikia eh?
Lakini mama, Faiki hapo zamani hakuwaga hivyo kabisa mamangu. Ndio. Lakini sijui nini kimemkuta mume wangu. Hajawahi kunipiga hata siku moja mama. Kanyanyua mkono mama, anipiga. Yaani kisa tu mtoto mama.
Alafu na hiyo tabia ya kudai mtoto imeanza lini huyo mmeo?
Ameanza muda mrefu sana mama. Lakini leo ndo amenipiga mama.
Zawadi mwanangu, tulia, naomba unisikilize kwa makini. Naomba utulie. Kama moja ukiongeza sifuri na kwa 10, unisikilize. Umesikia eh? Kama niliweza kudhalilisha utu wangu, sitoshindwa kuyaharibu maisha yake. Nitakuwa tayari kupambana nayo kwa hayo yote anokufanyia.
Kweli mama. Ndio. Mama, kumbuka mimi bado nampenda sana mume wangu. Pia nahitaji niendelee kuishi naye mama.
Na tena bora amefika muda mwafaka. Mimi mwenyewe hapa nilipo na mazito. Babako leo siku ya tatu hapa hajarudi. Sio wa kupiga simu wala sio wa kutuma salamu angalau hata kwa mtu. Sijui hata alipo. Sijui nianzie wapi. Sielewi, sijui hospitali, sijui polisi, sijui.
Siku tatu.
Bora umefika tusaidiane kwenda kumtafuta.
Sawa, inabidi tumpigie kaka ili aje tuungane naye kwenye hili jambo.
Ah, basi sawa, fanya hivyo.
Oya mzee Mbegu, taarifa zako tunazo, unajifanya chizi eti we hamnazo.
Unajua hii miguu ya kwangu, lakini nilikuwa nakuja kwako. Tena afadhali nimekuona hapa.
Ehe, shida nini?
Kwanza samahani, habari za saizi?
Kwanza ndio nilikuwa nataka nikuulize. Wewe unakutana na serikali alafu au isalimii. Una matatizo gani?
Na matatizo mwenyekiti.
Ehe.
Baba yangu ana siku kadhaa mpaka sasa hivi haonekani nyumbani. Na ndio maana nilikuwa nakuja kwako kutoa taarifa.
Hebu subiri kwanza. Umesema ana siku
Ana siku kadhaa nyumbani hayupo.
ngapi?
Mbili.
Hivi wewe Mikombo,
Ndio, naitwa Kombo.
wakati mwingine muwe mnakataa hata majina. Unajua haya majina huwaga yanaumba. Wewe unaitwa jina Kombo na wewe unalikubali. Ndio maana wewe Makombo Makombo. Unajua sheria ya serikali unaijua wewe kwamba ni masaa mangapi mtu hayupo utoe taarifa. Ndani ya masaa 9 hujamuona mtu unapaswa uripoti. Alafu inavyoonekana nyinyi familia yenu nzima ni chenga. Kwa sababu nishamwambia nani huyo mama yako. Alafu wewe leo hii tena unanirudishia taarifa hiyo hiyo. Kwa nini ofisini upajui?
Mwenyekiti, naomba unisamehe. Sikuwa nafahamu kama masaa 9 ilipaswa nitoe taarifa. Kingine tulichanganikiwa kwa sababu baba yetu amepotea ghafla.
Sasa umechanganyikiwa, utoi taarifa, unategemea utampataje?
Ndio maana nilikuwa nakuja kwako kukuona.
Hata kama amepatwa tatizo huko, amekufa, mnakuta kashaoza. Kumbe mngetoa taarifa ndani ya muda, aidha tungeokoa hata uhai wake. Una akili kweli wewe? Zina click.
Understandable.
Sasa mwenyekiti, mbona nitukana tena eh?
Si kwamba nakutukana, nakwambia hayo yote ni sikulaumu, ni kulingana na majina yenu. Alafu na vitu vingine, haya majina waga yanaumba. Wewe unakubali unaitwa Mikombo. Kweli?
Mwenyekiti, sio Mikombo, naitwa Kombo bin Mbegu.
Yote ni yale yale, tuachane nayo. Mimi nimekuelewa. Cha kufanya mimi nitalifanyia kazi. Lakini na nyinyi msiishie hapo hapo. Endelea kutafuta. Kwa sababu mmechelewa wenyewe, mimi ngoja naamsha jeshi langu lote. Leo hii hii anapatikana.
Sawa mwenyekiti, nitakushukuru sana.
Sawa?
Sawa, nashukuru sana.
Wewe ulikuwa unaenda?
Mimi
Endelea na safari. Umeshafikisha taarifa. Ila uwe unakuwa makini, siku nyingine utoa taarifa kwa wakati wewe.
Mzee Mbegu kwetu tumekuchoka, tumekubadili jina tunakuita we mzee wa ovyo, maana tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako wewe Mbegu. Tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako wewe Mbegu.
Kombo, mbona unapita kama hatufahamiani?
naomba nisamehe Albi. Siko sawa.
Hauko sawa, unamaanisha nini?
Siko sawa. Baba yangu amepotea. Leo siku ya tatu tunamtafuta.
Babako amepotea?
Ndio.
Babako amepotea kati mimi kila siku namuona. Jana tu jioni ndio kumuona pale kwa Asha Nyonyo.
Albi, unamaanisha nini?
Hadi nikashangaa. Kweli babako mtu mzima kama yeye anatoka na vibinti vidogo vidogo
Baba yangu mimi Mzee Mbegu.
kabisa hadharani. Sio tu mimi nimeona. Mtaani pale watu wameona.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza Albi rafiki yangu. Naomba unielekeze sehemu ambapo wewe umemuona. Tafadhali.
Kwa familia yake nzima inajua baba yako amepotea.
Nimekwambia leo siku ya tatu tunamtafuta huyo mzee. Eh? Nakuomba Albi, nakuomba. Hem, nielekeze.
Pale kwa mzee, unamfahamu mzee Juma? Pale bondeni kwa chini.
Yule mwenye kipara?
Huyo huyo.
Aha.
Nyumba mzee Juma, ile nyumba ya pembeni. Wewe ukifika tu pale utamuuzia Asha Nyonyo, utafahamishwa.
No hakika.
Mimi nashangaa unavyoniambia baba yako amepotea wakati mimi namuona.
Habi rafiki yangu.
Wewe unaondoka hata bila kunishukuru. Huyu kama baba yake. Kweli tunda lianguki mbali na mti wake.
Mzee Mbegu, taarifa zako tunazo, unajifanya chizi eti we amnazo. Mzee Mbegu leo ameyatimba.
Odi.
Karibu. Zawadi, mambo. Shikamoo mama.
Shika yako yangu niachie. Ungekuwa mimi mama yako, usingenichukulia mume wangu. Naomba mtoe mume wangu humo ndani. Namtaka mume wangu mtoe. Nataka mtoe mume wangu.
Asha Nyonyo, nisikize nikwambie kitu kimoja. Kama huyo mzee yuko ndani mtoe. Sisi tushazurura sana.
Kaka, haina haja ya kumuomba. Wewe Asha, mtoe baba humu ndani. Malaya mchafu wewe.
Hivi mtoto wewe, usikuona haya wala kujua vibaya. Hivi mzee mzima kama yule unamfanyia nini? Una haya wewe? Sio rafiki wa mwanangu wewe.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh, Mzee Mbegu.
Samanini lakini ndugu majirani. Nimetoka zangu huko kukata kimba, nasikia vijibwa vinabweka kila kona. Wow, wow, wow. Kumbe ni mbwa koko. Awang'ati, awang'ati. Sasa nilikuwa naomba tutambuane, tunaanzia huko. Samahani. We ni nani mwenzangu? Unaionaje hiyo?
Kwa ina maana wewe mzee mimi unifahamu kabisa.
Sikufahamu kwa?
Eh?
Mimi sikujui, tutambuane.
Kwa ina maana wewe mzee mimi unifahamu kabisa.
Toba, to mimi sikufahamu.
Eh?
Kani nani mwenzangu tafadhali?
Jina langu ni Kombo Mbegu bini Maokoto.
Hala. Linaendana endana kama la ukoo wetu, ila sio mbaya, majina ufanana. Unaionaje hiyo? Samani binti cheupe, unaitwa nani?
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo.
Yaani wewe baba kuniuliza mimi naitwa nani? Nakuchukia baba. Nakuchukia baba.
Nimecheka kwa sauti kidogo nidondoke, watu wasingeniwahi wakanidaka, nilikuwa nazimia. Unaionaje hiyo? Sasa ngoja nikwambie, ukisikia mtu ameingia kwenye 18 zangu siku ya leo, ni wewe. Labda ulikuwa hujui, wewe sio mtoto wangu. Kwa sababu mimi ni mweusi, mama yako ndo yule ambaye rangi yake inapatikana kwenye bendera ya taifa, mweusi ti. Mi mweusi, yani mweusi ti, yani mweusi aliyekolea, utamkolea. Sasa uwe weupe, mama yako alichovya pembeni. Bora angesema huyu cheusi dawa kwamba ni mwanangu, ningeweza hata kumfikiria kidogo. Nimeshakuleftisha kwenye grupu la familia. Karibu Wahidu Kenge wewe.
We mzee. Mzee Mbegu. Mambo gani unaongea sasa?
Wewe, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume lazima uwe na haka.
Eh?
Haka. Sio unaleta waswano utaga moma. Fuka. Fuka. Kenge wewe. Unaionaje hiyo? Alafu nikwambie wewe unaopoa milupo ya huko. Hujawahi
Mama.
Mama.
Baba.
Mama.
azike.
Unafanya nini sasa baba eh?
Kuwa na haka ukikua utaelewa.
Mama.
Baba.
Mama.
Baba, mama, baba. Mama.
Nini sasa hiki unafanya?
Mama.
Eh?
Ukiwa kama mtoto wa kiume ni lazima uwe na haka. Alafu wewe unaopoa milupo ya Arusha, wanatembea ile wapala wapala, hujakutana na Watanga wewe wanakuosha iliki. Utatulia kaa bi babako nilivyotulia. Karibu waidu fuko la nyanya. Alafu sikiliza, beba huu mzoga nyie nendeni nao. Alafu mtanipa tu taarifa kwamba jeneza lake ni la ukubwa gani, niwatumie hela mchukue jeneza. Alafu nikimpima fasta fasta, huyu anakula mbao tatu kweli huyu? Alafu kwanza tunaulizia ambao wakati Muislamu mwanandani huyu, tusihangaike mwanandani huyu. Twende baby ndani.
Mzee nakuchukia sana ujue mzee. Nakuchukia sana.
Wewe, haya.
Mama.
Zenye, toeni mzogo wenu. Haya, ondokeni. Tokeni kwangu, sitaji msiba. Haya.
Twende ndani, twende ndani.
Mama.
Asha.
Mama.
Ama zako ama zangu. Hapa umeatimba.
Palalala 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 la. Wameatimba. Hata kitu, ijaupaka mpango. Hata kitu.
Mama.
Mama!
Mama.
Kaka! Kaka, mama, kaka!
Mama. Mama.
Baba!
Sasa ndugu mwenyekiti, mimi nimekuja kwako hapa, kuna mambo tayari yameingia mvavanyo. Sasa ili kuyavavanyua, nahitaji mvavanyuaji wa hayo mambo. Na mvavanyuaji wa hayo mambo ni wewe. Ndiyo maana nimekuja ili tuangalie jinsi gani tunayavavanyua. Na ukiangalia vizuri kwako nahitaji msaada wa hali, bila mali ninazo. Unaionaje hiyo?
Wewe unataka nikusaidie nini?
Tulia, usinifokee karibu waidu fuko la nyanya we kisa ni mwenyekiti. Ongea na mimi vizuri. Ni kweli na matatizo, lakini sasa usitumie matatizo kama kunifokea. Karibu waidu fuko la nyanya. Kenge kenge, takuja kukunywa supu wewe. Sasa nisikilize vizuri. Niki ukweli hapa siku za hapa katikati hapa siku 2 3 sijui 5, nilitekwa na mbinti pishi kali, pishi ya kwenda. Yaani kuna wakati akiwa anaishilia kwenye kona hivi, chula liko nyuma linakuja. Yaani huwezi kuamini. Hata nilikuwa nikipiga muayo na pulizwa naambiwa pole, umeumia. Unaionaje hiyo? Mimi kukaa na nguo nilikuwa nagombezwa. Unajificha hutaki nichungulie nini? Unaionaje hiyo?
Siku moja familia yangu ikaja, bwana mke wangu na watoto wangu kuja kunikomboa kama mateka. Niliwakana hadharani.
Eh?
Wewe ulishaona mateka anakataa kukombolewa? Ulishawahi kuona? Niliwakana nikawaambia siwajui, mke wangu akazimia. Nikawaahidi jeneza zuri, yaani ili akienda kule anisahau kabisa. Nikajua kafa, kumbe bado yuko hai. Sasa baada ya kukaa nikawaza, nikafikiria, nikaona kiukweli nilikuwa nimeingiwa mvavanyiko. Mimi nataka nirudi kwa mke wangu. Kwa hiyo nikaja kwako mjumbe, ukaniombee msamaha ili nimrudie mke wangu na familia yangu. Unaionaje hiyo?
Hivi kwanza wewe mzee una akili kweli wewe? Zina kliki kweli wewe? Umri huu wewe wa kutembea na vitoto vidogo. Mtaani mtaa wote tunakutegemea kwamba wewe uwe mzee mshauri. Hata sisi viongozi wako tuje kwako utushauri. Alafu wewe ndio mzee wa ovyo kabisa mtaa mzima. Wewe si unaharibu watoto wetu wewe.
Karibu waidu fuko la nyanya wewe. Wewe kwanza ushazoea kutembea na watu wa Chuga. Ushazoea kutembea na watu wa mikoa ya huko. Hujatembea na Tanga wewe. Wewe unatembea na Wachuga eti anakuambia nimevuta kitu. Eti twende baba yako tukalale nimevuta kitu. Watanga ukikaa tu umeegemea hivi kidogo na kandwa mgongo. Umeumia, pole.
Sikiliza wewe, mimi nina majukumu mengi ya kufanya ya kiserikali. Yananitegemea. Kuna watu mashamba wanagombania mashamba huko. Siendi kusuluhisha hayo maugomvi yako, utamalizana nayo wewe.
Sasa ukumbuke kupita kwenye kula zako nilifanya kampeni.
Si umenielewa?
Sasa utachagua. Uzuri imebakia miezi 4 kuelekea kampeni, utachagua ukaniombea msamaha ili nije kupigia kampeni au ukatae nimpigie mwingine kampeni. Na uzuri watu wananiamini, si unaelewa? Kwa hiyo basi family life.
Wewe, hebu njoo kwanza hapa. Wewe unapita kama umepita visiki hapa, uoni wapi? Tabia gani hizo wewe? Hizo tabia unazitoa wapi wewe?
Ukinitukana umenitibua. Unachungulia hela zangu. Unaichungulia benki. Ukikuta benki iko uchi. Karibu wahidu.
Bwana una maneno mengi bwana. Kama unipa hela nipe.
Mimi ndo nimekwambia sasa hapa leo ndo utakubali. Shika. By process.
Sasa hii 7,000 jamani, ndio 7,000 ndio hela gani tena hizo unazonipa mimi jamani eh? Toa mibambalu ya maana, yani toa mibambalu.
Tuliza wenge.
Si unajua mibambalu?
Tuliza wenge wewe. Nishakwambia hapa ndo kwanza naanza. Ndo kwanza mwanzo. Sawa.
Ndio eh.
Usiwe na nini? Usiwe na nini nasema?
Na papala
Papala ni mbaya.
mbaya hiyo.
Zitakuja kuku. Ukiwa na mimi tuliza we.
Nitulize mawenge.
Mimi ndio benki of Maoko.
Ah, bwana kana hiyo lako bwana, unanichosha bwana. Kama unanipa nipe. Kama unipi niambie, sio unanisumbua sumbua hapa tu kila wakati. Kama hela yako natoa toa.
Mimi na hela naweza kaamua nikakupa hela kwa ajili ya kukutukana, usinifokee. Haya, shika.
Basi sasa ndo nipe.
Shika kibonyezeo, najua hauna simu, shika kibonyezeo 07 45 45 85 17.
Tulia basi. Tulia. Tulia basi. Samana namba nyota taja haraka hivyo, eh? Tulia, taja slow slow. Unapotaja haraka haraka hivyo vipi? Ah.
Naona bado unanifokea, unijui vizuri wewe. Bado unanifokea, unijui vizuri. Naona unijui vizuri. Naona unijui vizuri wewe.
Ndio jamani.
Unijui vizuri. Nakwambia unijui vizuri wewe, unijui vizuri.
Jamani, jamani.
Hiyo namba umeikalili au bado? Nani yeye inatakiwa hivyo hivyo. Unaionaje hiyo?
Yaani wewe hujamaliza kesi iliyokuleta hapa. Tayari umeshaanza kuingilia mambo mengine. Unaangalia nini huko?
Usinifoke. Tatua tatizo, usinifoke.
Kwa hiyo wewe unapita usalimii watu, umeona kuna visiki vimekaa hapa wewe.
Oh, salamu. Mbona mjomba unaishi katika maisha ya kizamani wewe? Eh? Salamu ni kizamani hiyo. Kwani nikiwasalimia mtashiba? Mtashiba?
Unasemaje wewe?
Oh, basi. Shikamoo mzee.
Marahaba, ujambo.
Shikamoo mjomba. Hapo vipi? Mmeshiba? Mmeshiba?
Hivi eti mzee, hawa ni watoto wa aina gani hawa? Si ndio kizazi cha Instagram hiki?
Wewe watu wanaenda na nyakati. Samahani, samahani ndugu mwenyekiti.
Bila samahani mzee wangu.
Huyu binti ni nani yako? Eh?
Huyu ni mjomba. Mimi mjomba wake ni mtoto wa dada.
Ala,
Marehemu dada yangu alipofariki nikaachiwa mimi nimlee. Lakini nashangaa hizi tabia anazitoa wapi? Mimi sikumlea hivi mimi.
kamebadilika.
Sana.
Sasa nisikize nikwambie, mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, usije ukafadhili haya malazi. Eh? Watu wanabadilika. Kama ulimsaidia kuanzia utotoni, ameachwa akiwa marehemu, basi sasa hivi mwacha aendelee na maisha yake. Family life kikubwa kikubwa, tunza hela ya jeneza tu basi.
Mzee Mbegu, hiyo sio tatizo. Huyu bado mwanafunzi.
Toba
Bado yuko mikononi mwangu, lazima nishirikiane na walimu tumlee huyu mtoto. Lakini anabadilika sana.
toba, kumbe nilikuwa nachezea miaka 30 kizembe kizembe. Tali.
Umesema kwamba
Nasema mabinti wa siku hizi kabla hawajafika miaka 30 wanabadilika hao, tabia zao zinakuwa mbaya mbaya. Inatakiwa tu wavumilie hivyo hivyo, akifika 30 atakaa kwenye mstari. Sasa nisikilize vizuri, inabidi ukanisaidie na ukumbuke wazi kabisa, mimi ndio super kadi kwenye uchaguzi wako, na imebakia miezi hiyo uchaguzi. Ukikataa kunisaidia kushne imalege ya uchaguzi. Twende ukanisaidie familia yangu inisamee. Twende,
sikiliza mzee, mimi nimekuelewa kukusaidia sawa, lakini siwezi nikafanya kazi peke yangu. Lazima twende na katibu wangu.
twende, sio mbaya. Karibu family life, family life, twende.
Mpigie simu kwanza.
Sina vocha ya kuharibu, twende. Tunapitia, yule ni kama fuko la nyanya, anabisha anibishie mimi super kula, super kali, kadi ya ushindi. Twende. Nimkute yuko kwa mke wake, nimkute yuko baa, nimkute hata yuko zebra anavuka, atatoka tukalimalize tatizo langu. Twende. Sio yeye tu, hata we mwenyewe ningekukuta juu ya kiuno unatoka unaenda kumaliza swala langu.
Hivi nyinyi wananchi wenyewe yaani mkiona watu wameajiriwa na serikali, viongozi, mnaona mnawamudu sana au mnaona kwamba nyinyi twende huko.
Kataa uone kama utapita.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe, mzee Mbegu.
Mwenyekiti, nakuheshimu sana mwenyekiti. Binafsi sisi kama familia tumeshasema hilo jambo haliwezekani.
Kijana, haya mambo wewe usiyaingilie sana au usipende kunani sana kuyafuatilia sana. Haya ni maisha na sisi ni binadamu. Siku zote sisi sio malaika. Yaani binadamu unakosea. Hata wewe nahisi kuna mtu ulishawahi kumkosea ila akakusamehe. Hata kwa maisha ya kawaida, hata kabatini ukipanga vyombo, glasi, vijiko, sui visu huwa vinagongana. Lakini mwisho wa siku vinasawazishwa, vinaenda sawa, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo kosa moja lisimhukumu mtu. Mimi nilikuwa nawaomba tu, sisi tupo hapa kama serikali kwa ajili ya kutafuta nini? Amani. Na kama unavyojua, amani huwa inaanzia nyumbani. Nyumba ikikoswa amani, mama, nyumba ikikoswa amani, iwe mtaa, iwe kata, wilaya, mpaka taifa zima, haliwezi likapata amani wala maendeleo. Kwa hiyo mimi naomba hayo ya nyuma yote tuachane nayo. Tumsamee mzee wetu, maisha yafanyeje? Yaendelee.
Mtumishi, eti mtumishi. Mnani mjumbe, mwenyekiti. Sijui umenielewa. Sawa, nimesefu, sawa? Nimesefu. Wewe mtoto wa kiume, sawa? Unatakiwa uwe upande wa baba yako. Kila anachokifanya babako kipo sawa. Hivi wewe ungemuona yule mwanamke, haki ya Mungu, lijali wewe ungemtamani. Mtoto kafungasha, mtoto mzigo. Awe, hata ingekuwa mimi ningeishi naye safi.
Mwenyekiti, hapana. Baba yangu mimi hawezi kusamehewa. Alitukana kama Petro alivyomkana Yesu. Yaani alituona sisi hapa wote sisi, alifanya kama hatujui.
Karibu wai dufuko la nyanya wewe. Mbona mi mama yako nilimsamehe, alishawahi kunitukana shazi nyaka na nikamsamehe. Waifu waambie.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh, Mzee Mbegu. Ah, Mzee Mbegu we.